Karibu mtazamaji mpendwa katika kipindi chetu cha maboresho ya Mwendokasi App. Leo katika kipindi chetu tupo na mtaalamu wetu Bi Mariam Lusewa ambaye ni afisa TEHAMA wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Bi Mariam, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Bi Mariam, kabla hatujaendelea na kipindi chetu, watazamaji wangependa wajue nini maana ya Mwendokasi App.
Mwendokasi App ni program inayomwezesha mtumiaji wa mabasi yaendayo haraka kukata tiketi ama kununua tiketi kwa ajili ya kusafiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Watazamaji wangependa kufahamu ni maboresho gani ambayo yamefanyika katika Mwendokasi App.
Ni kweli kuna maboresho yamefanyika katika application yetu ya Mwendokasi. Mojawapo ni e-wallet. E-wallet ni program au huduma ya kielektroniki inayomwezesha mtumiaji kuhifadhi hela yake kwa ajili ya kusafiria. E-wallet imeanza kutumika rasmi tarehe 9 mwezi wa 8, ambapo mtumiaji anaweza kuweka hela yake kwenye e-wallet yake na kuweza kutumia kununua tiketi ya kusafiria kwenye mwendokasi. Ikumbuke kwamba hii e-wallet ni mahususi kwa usafiri wa mwendokasi tu. Mtumiaji hawezi akatumia hilo salio lake aliloweka kwenye wallet ya mwendokasi kwa matumizi mengine.
Asante Bi Mariam kwa maelezo yako mazuri, lakini katika tembea tembea yangu katika mfumo wa mabasi yaendayo haraka nimekuwa nikiwasikia abiria wakisema kwamba wanapata shida katika usajili wa Mwendokasi App. Hemu tuambie OTP ni nini?
OTP maana yake ni one time password, kwa maana ya kwamba ni neno siri ambalo mtumiaji wa mwendokasi e-wallet anatumiwa mara moja wakati anavyojisajili, na lengo la hii one time password OTP ni kwa ajili ya usalama wa miamala ya mtumiaji. Hii one time password OTP ni mfumo mwingine wa message. Kwa hiyo mfumo huu ukiwa una changamoto, tukumbuke kwamba mifumo huwa inakuwa na changamoto. Kwa hiyo mfumo ukiwa na changamoto, ile one time password OTP huwa inachelewa kumfikia mtumiaji kwa wakati. Kwa hiyo mtumiaji anapaswa kuresend ama kutuma mara kwa mara mpaka pale atakapopata ile one time password ama atakapotumiwa.
Kumekuwa na malalamiko ya abiria kusema kwamba huwa wanapata shida kuona salio na control number. Unafikiri ni kwa nini hilo linajitokeza na tufanye nini ili kuepukana na changamoto hiyo?
Ni kweli kuna hizo changamoto. Mtumiaji anaweza akaweka salio kwenye e-wallet yake ya mwendokasi, lakini mara nyingine lile salio halioni. Changamoto hii inatokana na mambo mbalimbali. Mojawapo ni pale mtumiaji anavyofanya top up au anapoweka salio lake kwenye, anaweza asione lile salio lake. Kumbuka hapa tunatumia mifumo miwili tofauti. Kisha weka salio kule, mtumiaji anapaswa aje arefresh ile akaunti yake, ndio ataweza kuona salio lake. Mtumiaji anapaswa kutoka ama kulog out kwenye mfumo wa mwendokasi e-wallet, halafu aingie tena kwa maana ya login. Hapo ndio ataweza kuona salio lake katika e-wallet yake. Kuna changamoto nyingine ambayo mtumiaji anaweza akaipata ni pale ambapo anatumia control number ambayo ni ya zamani. Kumbuka kuna watumiaji wa zamani na watumiaji wapya. Watumiaji wa zamani walikuwa na control number za zamani. Kwa hiyo kama mtumiaji ataweka salio kwa kutumia control number ambayo ni ya zamani, moja kwa moja hataweza kuona salio lake.
Kutokana na maboresho ya mfumo wa Mwendokasi App, ni faida zipi ambazo abiria au mtumiaji wa mfumo huo anazipata?
Mfumo huu unarahisisha matumizi ya tiketi, kwa maana ya kuwa inamrahisishia mtumiaji wa mwendokasi kununua tiketi kwa njia ya kielektroniki kwa urahisi na haraka zaidi. Vile vile matumizi ya mwendokasi e-wallet yana faida Kwa mtumiaji, kwani hayahitaji mtumiaji aweze kupanga foleni katika kununua tiketi akiwa pale kituoni. Kwa hiyo mtumiaji wa mwendokasi e-wallet atatumia muda wake vizuri pale anapotaka kusafiri. Anaweza akatumia tiketi ya kielektroniki bila kuwepo na tiketi ya karatasi, kwani tiketi ya karatasi inaongeza uchafuzi wa mazingira. Faida nyingine ni usalama wa malipo yake. Hapa mtumiaji wa mwendokasi e-wallet anakuwa na usalama zaidi ya miamala yake anayofanya, kwani hela yake inakuwa kwenye simu yake ya mkononi ambayo atanunua tiketi ataweza kusafiria, hahitaji kuwa na fedha taslimu. Mtumiaji wa mwendokasi e-wallet anaweza akaongeza salio ama akamuongezea salio mtu mwingine kupitia e-wallet ya mwendokasi. Kinachotakiwa, mtumiaji anatakiwa kuwa na namba ya malipo ama control number ya yule mtumiaji mwingine wa wallet ya mwendokasi. Hapo ataweza kujaza salio kwa mtumiaji mwingine. Ataenda kwenye application ama program timizi, anaweza akaenda kwenye huduma za benki, sehemu iliyoandikwa malipo ya serikali, ataingiza namba ya malipo ambayo ni control number pamoja na fedha ambayo anataka kumuongezea huyo mtu mwingine.
Mfumo unakutaka tiketi yako uitumie hapo hapo ulipokata. Ni kwa nini iwe hivyo na si mahala pengine?
Kituo anachonunulia tiketi ni lazima apandie hicho hicho kituo, kwa sababu hizi tiketi zetu za mwendokasi huwa tuna ziskani kwa kituo husika, yaani vifaa vimeunganishwa na kituo ambacho mtumiaji amenunua tiketi. Hivyo anapaswa akinunua tiketi kwenye kituo kimoja lazima apandie kituo hicho hicho. Akienda kupandia kituo kingine, hiyo tiketi itakuwa haiwezi kufanya kazi kwa sababu kituo sio sahihi. Na hii tumefanya hivi kwa ajili ya usalama.
Naam, mtazamaji mpendwa, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha maboresho ya mfumo wa mwendokasi app. Leo tulikuwa na mgeni wetu Bi Mariam Lusewa, afisa TEHAMA wakala mabasi yaendayo haraka, ambapo ameeleza kwa uzuri juu ya maboresho ya mfumo wa mwendokasi app. Hadi wakati mwingine, anayekuaga katika kipindi hiki ni Bi Martha Komba, nasema asante na kwaheri.